Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kile ambacho nakuomba ni uzidi kupiga subscription, uzidi kushare content zetu. Ninadhani kwamba hakuna yeyote yule ambaye ameweza kumsahau aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini, Wafula Chebukati. Kuna yeyote yule ambaye ameweza kumsahau Wafula Chebukati ama niwaonyeshe picha? Wafula Chebukati tangia alipoweza kuondoka mamlakani kutoka kwa tume ya IEBC kama mwenyekiti, mambo yamekuwa yakimwandama. Afya yake sio nzuri. Let the truth be told, afya yake sio nzuri, na Wakenya wamekuwa wakimfuatilia polepole waweze kujua jinsi ambavyo anaendelea, kwa sababu yale ambayo wanapitia sasa hivi ni yeye aliweza kusababisha. Kulingana na mwanahabari Maverick Aoko anatuambia hivi jinsi ambavyo unaona hapo, Chebukati had an eye problem for a while and used to be treated at Aga Khan. Since Kamagut Tax knew he might talk someday. Kamagut Tax ni akina nani? Angalia wale viongozi ambao wako kwa serikali, wale viongozi wakuu, sitaki niweze kuwataja. So Maverick anatuambia kwamba tangia hapo mwanzo Chebukati alipoweza kuondoka mamlakani kutoka kwa tume ya IEBC kama mwenyekiti, alianza kukuwa na matatizo ya macho, so akawa anapewa matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Nina imani kwamba kuna kipindi ambapo umesikia kwamba Chebukati ametolewa hapa nchini amepelekwa Germany. Chebukati ametolewa hapa upande wake, upande wa Western amekimbizwa Aga Khan, alikuwa na matatizo ya macho. Taarifa hizo zikaendelea kwamba his Umkhasi was used to change Mzee's medication and was thus taken to a different hospital. Then boom, inexplicable migraines started. Remember when he was flown to Germany, wakasema ni propaganda. Bas, he was airlifted na St. John's Ambulance at 28 million. Unasikia mara ya kwanza kile kipindi ambapo Chebukati aliweza kutolewa hapa nchini akapelekwa Germany, familia ilijaribu kuficha ficha sana. Lakini sasa juzi kipindi ambapo alikuwa upande wa Aga Khan, hali yake ilipoweza kudorora, akabebwa na St. John's Ambulance kuelekea kwa hospitali ambayo hatujaweza kuambiwa, wakitumia shilingi milioni 28. Yaani inaonekana kwamba pesa zote zile ambazo aliweza kuongwa na William Ruto zitaelekea kwa matibabu ama vipi? Kutumia milioni 28 si mchezo. Hiyo ni kumaanisha hali yake sio nzuri. 28 million. Wakaendelea kusema he was there, therefore he was there for 3 months. Wakamfungua bonnet ya kichwa to check the root of the headaches. Nasikia alikuwa na complain maybe kichwa kinamuuma, wakaweza kumfanyia upasuaji wa kichwa waweze kuona ni kipi kiini ambacho kinasababisha kichwa kinamuuma. Unajua kipindi ambapo kichwa kinakuuma continuously, utaenda uweze kufanyiwa ukaguzi na madaktari. Maybe kichwa kinakuuma continuously bila kupoa, kitu cha kwanza watakupima malaria. Wakipata hakuna malaria, watakupima meningitis. Unashtuka, watakupima meningitis kwa sababu meningitis ikikuingia kichwa inakuuma continuously. Wakipata hauna hiyo, itabidi waweza kukufanyia upasuaji waone maybe kuna kanyama ambako kameweza kumea.
Glot ama vipi? Aha. Mzee has never been the same, he is barely coherent. Hajielewi, ni zombi tu. Unasikia Maverick anasema kwamba tangia sasa Chebukati alipoweza kufanyiwa upasuaji wa kichwa kuangalia tatizo ni lipi, kuanzia hapo hajielewi, yuko tu. Ukimweka kwa kiti utampata tu penye uliweza kumwacha. Kaendelea kusema kwamba if he insists on going somewhere, he is taken round the house or compound ya his home hapa Karen, then anaambiwa tumefika, then anarudishwa kwa kiti. Hebu niambie, mtu akuambie maybe ninataka kutoka hapa jijini Nairobi, ninataka kufika Afya Center, akutoe Karen akupeleke Afya Center, wewe ndio umeweza kumwambia. Lakini kutokana na kwamba yule ambaye anakuchunga ameweza kugundua kwamba haujielewi, anakuzungusha tu kwa makona ya nyumba, kutoka kwa room moja kuelekea room nyingine, anakuambia kwamba tumefika Afya Center. Ama anakutoa kwa nyumba na kuchukua nje ya compound, anakuambia sasa tumefika Afya Center, turudi kwa nyumba, kwa sababu hajielewi. Alafu anarudishwa kwa kiti. Inaonekana kwamba hali yake sio nzuri vile. Maverick akaendelea kwamba his family hata washagawa mali yake. Firstborn daughter, who is a lawyer at Sheria House, was given Nairobi home. Secondborn, who is the first son and a DO somewhere in Eldoret, was given Kitale home. And the third born, who is a business guy, IT expert, was given Nyali home. His Omsiele was rewarded with commission on revenue allocation chair. Saizi anapelekwa tu na GK and state security. Mali iligawanywa Diani during a family vacation. The IEBC chair seat is chinked. Chinked. It never ends well for those who sit on it. Watu wakufe juu umehongwa na you think utakula ulambe sahani? Ngo? Huyu ni mwanahabari Maverick ambaye ameweza kusema hivi, familia yake tayari ishagawanya mali yake kwa sababu maybe wameona kwamba huyu hajielewi, maybe wameona hali yake si nzuri, wakaweza kugawanya mali mapema. Alafu anasema kwamba mke wake Omsiele ameweza kupewa kazi na William Ruto katika kamati ya Revenue Allocation Chair kama mwenyekiti, na huwa anatolewa nyumbani kwake na gari ya aina ya GK yenye iko na walinzi. So ule wizi ambao Chebukati aliweza kufanyia William Ruto, reward yake ambayo aliweza kupewa ni mke wake kuweza kuchaguliwa kwa kazi. Alafu Maverick akasema kwamba hichi kiti cha IEBC huwa kiishi vizuri. Wale wote ambao wamekuwa kwenye hicho kiti cha IEBC huwa wanaongwa, wanaleta machafuko katika taifa la Kenya, alafu wakishatoka mamlakani huwa hawamalizi vizuri. Nataka kuamini Kivuitu mwenye aliweza kumuibia Raila Odinga kura 2007 sasa hivi yuko wapi? Alifariki. Watu ambao waliweza kufika kwenye mazishi ni watu wa familia peke yake. Even Kibaki himself, yule ambaye aliweza kuibia kura, hakukanyaga kwenye mazishi yake. Unanielewa? Unasikia Chebukati alikuwa kwenye Aga Khan Hospital, lakini William Ruto alikuwa anaogopa ama huyu mtu ataweza kuropokwa siku moja aseme alifanya hivi na hivi na hivi. Ukitaka kuamini IEBC, angalia mtu kama vile Isaac Hassan, ajulikani aliko. So hichi kiti cha IEBC chair, yeyote mwenye anaingia pale alafu anakubali kuhongwa, anachafua taifa, huwa hawamalizi vizuri. Kwenye mitandao ya kijamii wa Kenya wameweza kutoa comments. And this always makes me ask myself, between money and wealth, which is important? Mkenya anauliza hivi, sasa yeye angepewa pesa na serikali achague maisha na pesa, ni kitu gani mzuri? Mkenya huyu anasema kwamba yeye angechagua hali yake ya afya, sio Chebukati alikimbilia pesa, hizo pesa sasa hivi hazitumii. Hmm? Okay, Mkenya mwingine akasema kwamba Chebukati's greed is burying him alive. He cheats Kenyans for his small tummy. His choice tag is now visiting misery on innocent citizens mercilessly. Nasikia jinsi ambavyo wananchi wana comment against Chebukati. What is the reason as to why wananchi wana comment against Chebukati's health badala ya kumtakia afya njema? Hicho ndicho tunataka niweze kukueleza. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya wananchi wana comment na machungu badala ya kumtakia Chebukati afya njema aweze kupona, it is because Wafula Chebukati is the causer of the Adani JKIA saga takeover. Chebukati yeye ndiye aliweza kumuibia William Ruto kura akamweka mamlakani, and now the same William Ruto anauza JKIA. Corruption katika uwanja wetu wa ndege. Which president mwenye amewahi uza JKIA other than William Ruto? Corruption imeweza kujaa kwa hii serikali. Walipewa pesa na Adani wameficha. Imagine Mombasa Port, ukipenda bandari, nayo imeenda Adani. Ketraco, KenGen, kampuni za stima zimeenda Adani. Social Health Insurance Fund yenye tunalazimishwa tuweze kuchukua imeenda Adani because of Chebukati. Adani JKIA takeover ndio imeweza kufanya wananchi wamekasirika na Chebukati. Number two, Chebukati is the one behind the high taxation in Kenya and the high cost of living. Wananchi wanasema kwamba Chebukati alikuwa na muda mzuri wa kuweza kulikomboa hili taifa, to save the country, but akaamua kukubali pesa, na hizo pesa ambazo aliweza kukubali ndizo hizi sasa hivi tunalipizwa kwa kuweza kutolewa ushuru mwingi, ushuru ambao umeweza kufanya hali ya maisha imeweza kupanda. Namba 3, Wakenya wameweza kukasirika sana, hata umeweza kusikia hiyo statement yake Maverick kutokana na kwamba Chebukati is the one behind the extrajudicial killings on 25th June 2024. Kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, vijana hawa walikuwa wanaandamana wakipingana high taxation, corruption, misuse of Kenyan taxpayers money, overborrowing. Lakini vijana wakaweza kuuawa walipoweza kuingia bungeni wakijaribu kuwarai wabunge waache kuongeza ushuru. Endapo Chebukati hangeweza kuiba kura na kumtangaza William Ruto kama mshindi, hayo maafa yangetokea. Kuna wale ambao wanaamini kwamba Chebukati aliweza kuiba uchaguzi. Kuna matokeo kutoka upande wa Mlima Kenya ambayo mpaka sasa hivi vituo 21 havijawahi jumlishwa kwenye hisabati ya mwisho ya kura za IEBC. You just go and Google 21 polling station hazijawahi jumlishwa kwenye matokeo ya mwisho. Number 4, Wakenya wanahisi kwamba Chebukati is the one behind Ruto's continuous flying across the world without any development. Ruto anaweza kutoka hapa nchini kuelekea US awadanganye wananchi anaenda kuwatafutia kazi. Akirudi hizo kazi hakuna. Like last week alikuwa upande wa Germany. Akarudi na kuwadanganya wananchi ameweza kuwaletea 250,000 job opportunities. Lakini Germany ikakataa. Chebukati is the one behind the continuous lies, fake promises, continuous Ruto is flying continuously out of the country. Number 5 and finally and final, wananchi wanahisi kwamba Chebukati is the one behind the continuous strikes in Kenya. Wanahisi kwamba hii migomo ambayo inazidi kushuhudiwa hapa nchini ambayo imeweza kutatiza huduma bora kwa wananchi ni Chebukati aliweza kuanzisha.
Kwa kuweza kumtangaza William Ruto mshindi. Angalia juzi walimu walikuwa wamegoma wiki 2, hakuna kukanyaga shuleni. Nurses wakagoma miezi 2, wananchi hawapokei matibabu hospitalini. JKIA workers wakagoma, hakuna kusafiri. Sasa hivi waathiri wa vyuo vikuu, lecturers, wako kwenye mgomo kwa sababu ya serikali ambayo iko mamlakani haitaki kuwasikiliza wananchi. As we speak, sasa hivi tuko kwenye tension ya siasa katika taifa la Kenya because of Wafula Chebukati. So kutokana na hizi sababu tano ambazo nimeweza kuanalyze kutokana na comment ambazo niliweza kuona wakitoa hao wananchi, hawamtakii Chebukati yani afueni ya haraka. Ameweza kumwambia Chebukati hivi, kumbuka mahala ambapo Kivuitu aliweza kwenda because of ya kuweza kudanganya. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. My name is Mr. Eagle Ezra. Asante sana, God bless you.